Ni muhimu sana kukumbuka na kufikiri juu ya baadhi ya mambo. Jambo ambalo ni muhimu sana kufikiri na kulichukulia umuhimu mkubwa kwamba ndani yako unajifikiriaje mwenyewe. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Naweza kusema vile unavyojifikiria ndivyo utakavyofanya maamuzi mbalimbali kulingana na namna unavyojifikiri we mwenyewe. Kwenye kila eneo, kabla hujafanya maamuzi, inategemea wewe mwenyewe unajionaje. Wengine ndani yao wamesongwa na hali ya kujihukumu kwa sababu labda ya maisha yaliyopita, kwamba hakufanya vizuri, kwamba alikosea. Ghafla anabaki anajihukumu juu ya kwamba ilikuwaje afanye vile. Kuna vitu ambavyo ni vya muhimu sana kukumbuka na kufikiri kwamba kama kuna kitu kilitokea jana, kimekwisha kutokea, kiwe kizuri ama kibaya, huwezi badilisha. Ambacho inabidi ujue na ukubaliane nacho kwamba tayari imekuwa. Na ndo maana Biblia inasema kwamba msiyatafakari mambo yaliyopita, bali Mungu ataumba jambo jipya. Kwa hiyo ndio maana kwenye maisha ni sharti ukitaka kusonga mbele, ukitaka kuona mabadiliko kwenye maisha yako ambayo yatakufanya uwe mtu bora, haijalishi saa hiyo wewe si mtu bora. Cha kwanza ukubali jua hali ulionayo au hali ambayo ulishaipitia kabla. Ndani yake jifunze juu ya yale yaliyokutokea, jifunze namna gani sasa utakuwa mtu bora kupitia yale. Si ukae chini uanze kujihukumu. Huenda usipojua namna ya kujitibu, haitakuwa shida watu watakavyokuhukumu, itakuwa shida vile ambavyo zile hukumu utazipokea na wewe mwenyewe kujisaidia, kujisuta. Lakini haitakusaidia yoyote, kwa sababu maisha tulionayo tunaishi mara moja. Kama tunaishi mara moja, ukibaki unakumbuka juu ya vitu vilivyopita, una uhakika unapoteza muda wako ambao sasa ilikupasa au inakupasa kuchukua hatua kwa ajili ya mabadiliko yatakayokupeleka wewe kuwa mtu bora, yatakao kufanya uwe yule mtu ambaye wewe mwenyewe unapenda uwe ama Mungu anapenda uwe, kwa sababu kulingana na maisha yetu, hata mfano tukichukulia mfano wa Yesu Kristo kuja ulimwenguni, hakuja kwamba kwa sababu alitaka kuja aonyeshe umungu wake katika ulimwengu, no. Alikuja kwa ajili ya kuwatengenezea wanadamu mwanzo mpya, kuwatoa juu ya jana yao ambayo walikuwa wanajihukumu. Ndio maana hata Biblia mahali pengi sana inasisitiza juu ya matengenezo. Utasikia mistari ya Biblia inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu anasema jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu na kadhalika. Ama kuna mahali pengine inaonyesha kwamba ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Anaonyesha kitu gani? Kwamba mwanadamu hakika kila kipindi inabidi ujifunze kuanza na upya pale ambapo unaona maisha yako ukijitathmini, unaona hauko sawasawa, kwa sababu hauwi sawasawa mpaka utakavyoamua kuwa sawasawa na utakavyofanya maamuzi ya kutaka kuwa sawasawa. Hutafanya kila kitu sawasawa, lakini sharti uamue kwamba angalau utazamilia kufanya sawasawa. Usipofanya sawasawa, na tena utazamilia kutaka kufanya sawasawa bila kukata tamaa, bila kuchoka. Kwa sababu kumbuka, maisha yako hakuna mtu ambaye ana uchungu nayo zaidi ya wewe mwenyewe. Na ndo maana hatukitizama mahali pengi juu ya maisha yetu na hatima ya maisha yetu, utagundua mwingine ana nafasi ya kukushauri. Hata Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anaowaongoza watu, hawalazimishi watu kufanya yale ambayo ni mazuri, ambayo Mungu anapendezwa nayo, ila Roho Mtakatifu kazi yake amepewa nafasi ya usaidizi kukuonyesha juu ya yale mema, halafu mwisho wa siku nabakia wewe kufanya machaguo, kama utachagua ama hutachagua. Ni nafasi ya ajabu sana mwanadamu amepewa. Ndio maana kila mara kama tumepewa nafasi kubwa kama hivyo, tunahitaji kujitathmini juu ya kama tuko sawa ama hatuko sawa. Na hatutakuwa sawa kwenye kutekeleza vitu vyetu muda wote, lakini tunahitaji kuwa na dhamira ya kudhamiria kufanya mambo mazuri yatakayotufanya tuwe bora jinsi siku zinavyozidi kwenda. Ndio maana mahali pengine Biblia inasema kwamba yeye Kristo aliteswa katika mwili, akaachana na mambo ya mwili. Ikasema kwamba sasa sisi wanadamu tuliopo sasa, kwamba anaonyesha kwamba itoshe sasa kwa muda uliopita kwa ajili ya kufanya yale mambo ya kuzalia matunda mwili na ulimwengu huu, bali sasa kwa muda uliobaki, yani kutokea hapa ulipo kwenda mbele, uamue kwamba utazamilia kuishi kwa kutimiza na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana hayo ndio maisha yenye thamani zaidi, ijapokuwa katika tathmini huwa hayaonekani kama yanapewa kipaumbele sana na ulimwengu, kwa sababu si aina ya maisha ambayo ulimwengu unaweza ukakuonyesha kwa namna hiyo, lakini Mungu anaweza akakuonyesha kutokea kona hiyo. Kwa hiyo kuna muda anyway, hata kama huhitaji kutimiza mapenzi ya Mungu, pia unahitaji kufanya mabadiliko, kwa sababu pia kuna muda kwenye maisha yako usipotaka kufanya maamuzi pia ya kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, unaweza ukajikuta unakosa kumiliki hali bora ya kumiliki fedha, kumiliki uhuru wako wa kimaamuzi. Kwa sababu gani? Hujajua kwamba kwenye maisha yako unapaswa kujitathmini na ujione kama uko kwa namna ile ambayo itakupa matokeo bora na sahihi kwako wewe, kwa watoto wako na kadhalika.